Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho nchini Tanzania ama Azam Sport Federation Cup ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo katika dimba la Mkapa. Ni mchezo ambao Simba walikuwa wenyeji wakiwakaribisha Pamba kutokea Mwanza. E bwana, kama umekubaliana na ushindi wa Simba siku ya leo, hebu like video kisha nenda eneo la comment, ka comment kwa upande wako unaikubali Simba kwa asilimia ngapi? Ifahamike klabu ya soka ya Simba katika kipindi cha kwanza iliweza kujipatia bao lao dakika ya 45 kupitia kwa Wanda Kidi Peter Banda akipokea pasi safi kutoka kwa Larry Kamuchacha Bwalya, na mpaka mwamuzi wakati Ahmed Arajiga anapuliza kipenga chake kuashiria half time, Simba ilikuwa ikiongoza bao 1-0. Na katika kipindi cha pili mwanzoni tu dakika ya 47 kupitia kwa Dennis Kibu, mechi ya tatu mfululizo anafunga bao, basi aliweza kupokea pasi safi kutoka kwa Mohamed Hussein Tshabalala na kupiga kichwa na kuisaidia klabu ya soka ya Simba kupata bao la pili. Lakini kwa upande mwingine Simba wakaendelea kuliandama lango la timu ya soka ya Pamba, na dakika ya 52 kupitia kwa Yusufu Valentino Muilu akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la tatu akipokea asisti safi kutoka kwa Meddie Kagere Terminator ambaye aliingia kipindi cha pili akichukua nafasi ya John Raphael Bocco. Kwa upande mwingine siku ya leo Peter Banda ameweza kuonyesha kiwango cha hali ya juu, na habari njema ni kwamba katika kikosi cha Simba siku ya leo mchezaji aliyekuwa majeruhi Sadio Kanouté pamoja na Tadeo Lwanga wote wameweza kurejea na kuingia katika kipindi cha pili wakichukua nafasi ya Mzamiru Yasin na Larry Kamuchacha Bwalya. Vile vile siku ya leo Beno Kakolanya alikuwa supabu sana katika kuhakikisha Simba itikiswi nyavu zake.